Kila safari huanza na mwanzo hafifu.
Tulivyokuja Dar es Salaam hatujui tunaanzia wapi tunaishia wapi, kwa sababu wote ni wageni Dar es Salaam. Tulikuwa tunakuja Dar es Salaam kwa kutembea, sio kwa kukaa. Sasa tumekuja kukaa wote wageni.
Waswahili nao wana msemo wao usemao kwamba hatua moja huanzisha hatua nyingine.
Kwa wakati anasema tuanzishe kitu cha kwetu, changamoto ikawa inakuja kwenye capital.
Amini kwamba watu wengi mwanzoni hawawezi kukupigia makofi sababu hawaelewi ni nini unakwenda kukifanya.
Tulipopata sehemu ya banda la kuku, chumba kimoja upande mmoja wanafuga kuku, upande mwingine wa ndo tukaomba tukawa tunafundishia, tukanunua madawati 4.
Lakini leo hii watoto wengi wanafurahi, wanacheza na kujifunza tamaduni pamoja na taaluma kwenye mazingira bora na salama. Amini kwamba tokea mwaka 2019 mpaka sasa imekuwa ni safari ambayo ina changamoto nyingi sana. Imekuwa safari ambayo ina huzuni,
Baadaye ikaja swala la corona, shule zikafungwa na shule ilikuwa bado changa.
furaha pamoja na upendo ndani yake. Lakini kila kitu unachokiona mbele ya macho yako kinapendeza na kuvutia huwa kina mwanzo wake. Hivyo sisi mwanzo wetu ni upi? Hivyo leo nahitaji ungane nami katika safari hii ndefu, safari iliyojaa burudani, furaha, faraja pamoja na taaluma. Hakika utajifunza mengi sana siku hii ya leo, na kuahidi ndani ya safari hii hutoboeka. Hii ni safari ya Koreshi Daycare and Nursery School. Wengi walianza safari yao na vingi, lakini sisi safari yetu imetoka hapa.
Mimi kipindi nasoma katika level zangu, kila hatua niliyokuwa naenda nikawa napata nafasi ya kuwa kiongozi. Sasa kutokana na hiyo hali nikajikuta nimehamasika kuwa mwanasiasa. Nimefanya siasa na kushiriki kwa ngazi za elimu nilizopita, na nimezishiriki kwa zaidi zaidi nilipokuwa chuo kikuu, kwani wakati niko chuo kikuu nilikuwa katibu wa vijana kwa chama fulani. Kafanya harakati zangu, nikawa nahusika vikao vingi.
Ya watu mbalimbali wakubwa sana katika serikali. Sasa katika kuendelea, nilifika mwaka wa pili nilikutana na mchumba wangu ambaye ni Scholastica Leuben kwa mara ya kwanza. Sasa katika yale mahusiano ya kiuchumba, nadhani sisi kama vijana wakati ule tunakuwa tunaangaliana tabia na utaalamu na ujuzi wa mtu. Kwa watu wenye ndoto za maisha, lazima unapokuwa na mchumba umpime mtazamo wake ya kimaisha. Nikagundua mke wangu ni mwalimu mzuri wa watoto, mwalimu mzuri kabisa. Sasa kuanzia pale nikawa na ndoto za kuanzisha shule ya awali.
Toka niko mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya kukaa na watoto na kufundisha watoto. Wakati namaliza sekondari nilifaulu kabisa, nilitakiwa niende form 5 na form 6. Sasa kukawa kuna upinzani kwenye familia. Kakangu mkubwa akawa anataka kunipeleka chuo cha procurement.
Na mimi nikamshauri akasome ualimu.
Nikaona ndoto yake pia na yeye ni mwalimu na ana ndoto ya kuja kufungua shule. Kwa hiyo nikawa naona hamna haja ya mimi kuendelea form 5, form 6 na hamna haja ya mimi kuenda kusoma procurement ili hali ndoto zetu ni hii moja. Kwa mimi kikanivutia kwamba niende nikasomee ualimu wa watoto. Na baada ya kusomea ualimu wa watoto, wakati niko chuoni pale nasoma ualimu wa watoto, lakini bado nawaza lazima mimi kuna wakati nitakuwa sehemu fulani.
Nilivyomaliza tu tukawa tumefunga ndoa. Tulivyofunga ndoa tukaja Dar es Salaam kwa sababu si ndoa yetu tumefunga Dodoma. Tulivyokuja Dar es Salaam hatujui tunaanzia wapi tunaishia wapi, kwa sababu wote ni wageni Dar es Salaam. Tulikuwa tunakuja Dar es Salaam kwa kutembea, sio kwa kukaa. Sasa tumekuja kukaa wote wageni. Katika kuwaza tukatafuta kazi za kuajiriwa, vikawa vimeshindikana.
Tuka-apply sehemu ya kazi, yeye aka-apply kama mwalimu wa sekondari na mimi nika-apply kama mwalimu wa hawa watoto. Mimi nikafanikiwa kupata, yeye ikabidi afungue hivi vituo vya kulisiti. Kwa hiyo wakati mimi nafundisha pale, niliendelea kufundisha, ikafika mahali sasa jina likawa kubwa. Kila napotembea, Madam Scola, Madam Scola, Madam Scola, Madam Scola. Kwa mume wangu ikamvutia kwamba aha, basi kwa jina hili na kwa sifa hizi zinazozipata inabidi sasa wewe haufai kuendelea kuajiriwa, inabidi tuanzishe kitu cha kwetu. Kwa wakati anasema tuanzishe kitu cha kwetu, changamoto ikawa inakuja kwenye capital.
Kinachomsaidia mtu chake. Nikumbuka wakati tunafanya send off tulipewa zawadi ya ng'ombe na wazazi wetu wa upande wa mwanamke. Ndama, nikamwambia mke wangu tumuuze. Kama akaleta ugumu kwa sababu aliamini atakapouza ule ng'ombe itakiwa anunue kitu kinachoonekana, na kitu alichokiwaza cha kwanza ilikuwa ni uwanja, kwamba atakapouza ng'ombe yule aongezee kiasi anunue uwanja, tununue uwanja. Nikamshawishi akawa anakataa, ikabidi nitumie sasa mamlaka kama mwanaume, akanielewa. Alivyonielewa, nikampigia mama yetu akatuuzia, tukapata 160,000. 60,000 tukalipa kodi. Tulipopata sehemu ya banda la kuku, chumba kimoja upande mmoja wanafuga kuku, upande mwingine ndo tukaomba tukawa tunafundishia hapo. Tukanunua madawati 4 na tukalipa kodi ya mwezi mmoja. Nakumbuka shule tulianza tarehe 7 mwezi wa 4 2019.
Tumeenda tarehe 7 mpaka tarehe 14 tukampata mtoto mmoja anaitwa Elisha James. Sasa hivi yuko darasa la 3, anaendelea vizuri na anafanya vizuri sana. Sasa ikaja changamoto, shule tuite jina gani? Mwanzoni nikawa nataka nilipe jina la mke wangu, Scholastica Daycare. Shaandika kabisa. Kama akasema hapana, usiliite jina langu, tuite jina la mtoto wetu ambaye ni Koreshi. Basi ndio tukabadilisha kutoka kwenye Scholastica kaita Koreshi Daycare.
Licha ya kufanikiwa kuweza kupata sehemu ya kufungua shule, matatizo nayo hayakukaa mbali, kwani mwaka 2019, wakati ambao dunia ina haha kutokana na ugonjwa hatari wa korona, wakati huu serikali zililazimika kuweza kufunga shule zote na wanafunzi kurudi nyumbani. Kwa shule hii ambayo ilikuwa bado ni changa, hakika ilikuwa ni changamoto kubwa kwao. Lakini ndoto na mawazo mazuri ya kuendeleza shule hii hayakuweza kufa ndani yao.
Korona ilivyopita tukarudi, tunamshukuru Mungu, hatukuwa tunaamini kama itakuwa hivyo. Siku ile tunafunga tukapata watoto 30. Tunamshukuru Mungu. Kaanza kuajiri mwalimu mmoja, tukapata walimu wawili, tukaendelea nao. Sasa katika kufundisha vizuri, mwenye eneo lile ambalo tunafanyia ambalo ndio banda la kuku, akaanza kuwa anatuletea taarifa na kuambia, jamani, kuna wazazi wanangu wanataka kuleta watoto hapa, ila wanasema mazingira sio mazuri. Sasa mnafanyaje? Sasa sisi hatuna uwezo kujenga, hatuwezi uwanja, hatuwezi kununua eneo huku, hatuwezi kupata eneo, ni makazi ya watu, hakuna ukumbi ambao uko wazi ambao tunaweza kuutumia. Kaanza kumwomba Mungu. Baadaye akaja mwanafunzi mmoja Peace Gaspar Kimboka. Alipokuja alikuwa na tabia moja, hapendi shule, akitaka kuja shule analia. Sasa alipokuja pale shuleni kwetu akaanza kupenda, hali anajileta mwenyewe. Wazazi wakaja kuongea na sisi, wasema mtoto mbona amebadilika, anaenda vizuri, tabia, masomo na upendo wa shule umeongezeka. Akasema mnahitaji mpate eneo zuri. Mama yake na mwanafunzi wote ambaye ni mama yake na mwanafunzi ambaye ni Peace, akamwita Madam Scholar ambaye ni mke wangu, wakajadili kuhusu namna tupatie eneo. Sasa wamejadili, wakasema tukashirikishe na waume zetu. Akaenda kumshirikisha mume wake na mke wake akaja kumshirikisha mimi. Nikawa nimekubaliana naye, lakini changamoto ikawa ni fedha, kwa sababu tulihitaji tutoe fedha ili tupate eneo husika. Mungu saidia, hapa na pale, alipata sehemu ya kukopa kiasi, tukakopa, kaja tukawa tumetoa hela ya eneo hili. Eneo hili tulilipata kwa sababu ya kazi nzuri tulioifanya kwa wazazi wa mtoto wa mwenye eneo hili.
Kila siku asubuhi panapopambazuka, wanafunzi wa Koreshi huletwa na wazazi wao shuleni hapa na kisha kupokelewa na Madam Scholar, meneja wa shule ya Koreshi Daycare.
Baada ya wanafunzi wote kupokelewa, huelekea paredi, ambapo hapa watafanya mambo mengi sana, ikiwemo kuimba nyimbo na kucheza, kuonyesha vipaji walivyonavyo, lakini pia kujifunza.
And how are you too? I'm fine. My name is Abida. I am a police. I protect citizens in your property. Thank you. President and the leader of the nation and lead citizens in the right way. Thank you.
Baada ya muda wa paredi kumalizika, kila mwanafunzi huingia kwenye darasa ambalo anasoma na kisha kumsubiri mwalimu husika kwa ajili ya kujifunza.
Kwa hapa Koreshi Daycare tuna madarasa matatu ambayo ni top, mini, pre-unit, tuna middle na baby. Kwa katika madarasa hayo tumewagawa watoto kulingana na umri wao pia na uwezo wao pia kitaaluma. Kwa hiyo watoto wa baby ni wale wadogo kabisa miaka 2, na watoto wa middle ni wale ambao ni level ya kati, na watoto wa top class ambao ndo pre-unit ni wale ambao tunawaandaa kwa ajili ya kuingia darasa la kwanza mwakani.
Baby class ni darasa la watoto wadogo sana ambao wanakuja shuleni wakiwa hawana chochote kwenye ubongo wao. Asilimia kubwa wakifika shuleni huwa wanalia kukumbuka mazingira ya nyumbani, kwamba wanakutana na mazingira mapya, watoto wengi ambao hawajazoeana nao.
Changamoto za kulia kwa watoto hawa wadogo huwa hazimkatishi tamaa Madamu Vivia, bali hapa utafakari ni njia gani ambayo anaweza kuitumia ili aweze kumshawishi mtoto kupenda kuja shuleni kila siku.
Ukifundisha darasa la watoto wadogo kama hilo, hautakiwi muda wote uwe serious au muda wote uwe na hasira. Moyo wako unatakiwa uwe na upendo, akili yako inatakiwa ijae fikra mbalimbali za kuweza kumtambua kila mtoto ana uwezo gani wa kufikiri. Kwa hiyo huwa natumia nyimbo, naweza nikacheza nao, natumia pia material ambazo ziko darasani kwangu kama picha kuweza kuwafundisha.
Very good. This one number? Very good. This one number? Say 3. 3. 3. And this one number? Very good. This one number? Number 4. Number 4. Number 4. Number
Kwa jina naitwa Adija Ali, ni mama akiwa nyumbani. Mtoto wangu anaitwa Agnes William John, ana miaka 2, anasoma baby darasa lake. Maendeleo yake ni mazuri. Mwanzo alikuwa hata hajui kuhesabu, akija anahesabu 1 hadi 5, japokuwa anakosea kosea anahesabu. Kila anachofundishwa shule akija anakisema na kiko sawa.
Kwa majina naitwa Madam Jacqueline, nafundisha darasa la middle. Anafundisha somo la English, Arithmetic, Drawing na Kiswahili. Kwenye somo la English natumia kadi, nimeandika leta. Natumia pia kwa kumsimamisha mtoto mmoja mmoja nampeleka mbele. Pia natumia chati Kwa kuwasomeshea ili watoto waweze kuelewa vizuri.
Baby. Read and draw pictures.
Mifumo tunayoitumia sana sana kwa watoto, watoto tunawafundisha kujiamini, watoto tunawafundisha kujitambua.
What is this, baby? What is this, baby? Voice again. Voice again. Voice again. Voice again. Voice again. Apple. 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 All of you, apple. Cup. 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 Kikombe. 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 Kikombe.
Mi jina naitwa Nixon Eliakimu Mosi, ni mzazi wa Daniel Mosi. Kwa kweli toka nimlete sasa hivi naona anaendelea vizuri, maana alikuwa na mwanzo alinisumbua sana. Kwanza alikuwa analia, nambeba, anakuja, lakini sasa hivi ameshazoea, na sasa hivi naona hata kuhesabu anahesabu mpaka 100 kwa Kiingereza. Kwa kweli anaendelea vizuri.
Shuleni hapa pindi ufikapo, kabla ya kuingia ndani, utakutana na kuta nzuri zilizolembwa kwa michoro yenye kuvutia. Utakutana na michoro ya watu, familia, siku katika wiki, namba na hata Tom na Jerry nao wapo pia. Hakika sanaa iliyotumika kwenye michoro hii imepelekea shule hii kuwa na mvuto wa kipekee sana, lakini pia kupelekea wanafunzi kupenda kwenda shuleni kila siku. Na sanaa hii ya michoro kwenye shule ya Koreshi haifanyi shule hii kuweza kupendeza peke yake, bali hutumika pia kuweza kuwafundisha wanafunzi kwa njia ya picha.
Flag. Bendera. Bendera. What is this, my friend? Elephant. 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 Very good, Joshua. What is this, my friend? Body. Goody. What is this, my friend? Ball. Ball. Good baby. Ball. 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 Ball.
Pindi ifikapo nyakati za saa 4 shuleni hapa, wanafunzi hujiandaa kwa ajili ya kupata uji. Hivyo Madam Hadija hufanya kazi ya kuuandaa na kuweka kwenye vikombe, kisha kuuacha kwa dakika kadhaa ili uweze kupoa.
Kwa majina naitwa Madam Hadija Yusuf Kulangwa, ni matroni au mlezi wa watoto hapa Koreshi Daycare. Kitu cha kwanza kilichonivutia kufanya kazi Koreshi Daycare, cha kwanza kabisa Koreshi Daycare wana upendo, kuna amani, pia kuna uwepo wa Mungu ndani yake. Yaani mimi ni matron, tuseme matron ni kama mlezi wa watoto wote hapa shuleni. Mtoto akiwa na shida yoyote, changamoto yoyote, nawasaidia.
Uji huu huwa hawanywi wanafunzi peke yao, bali pia staff members wa Koreshi Daycare nao hupenda kuutumia uji huu. Madamu Letitia, mwalimu wa Top Class B, wakati huu naye anapata uji pamoja na vijana wake kabla ya kuendelea na masomo.
Mtazamo wangu katika shule ya Koreshi hapa ni kufika mbali zaidi, sababu tunawafundisha watoto kwa juhudi na bidii tukishirikiana na director pamoja na mkurugenzi. Kwenye masomo asasa la hisabati huwaga tunatumia vitendo zaidi, kwa sababu mtoto huwa anaelewa sana kwa njia ya vitendo kuliko kwa kuongea. Kwa huwaga mara nyingi tunatumia njia ya vitendo ili kuelewa zaidi.
Japo wanasemaga hisabati ni ngumu, lakini ukitumia vitendo, kwa sababu kwa uelewa watoto wanakuwa hawana vitu vingi, kwa hiyo mtoto ni rahisi sana kuelewa ukitumia njia ya vitendo.
Watoto wanajifunza sana sana kwa kuona, kwa kusikia na kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia dhana tofauti, tuna kadi, tuna manira, tuna nini, tuna vitu mbalimbali vya kujifunza, michezo mbalimbali ambayo inamfanya mtoto yeye anaona kama anacheza, lakini wakati tunavifanya vile ni kwamba kile kitu aweze kukiingiza kitu kwa wepesi. Unapomwambia this is a pen, asipoiona ataitamka, lakini haitamfanya aelewe zaidi. Lakini unapomuonyesha na unapo wakati mwingine unaimba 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 huku unamuonyesha, unajikuta wakati anaimba na anaiona kile kitu kinamuingia kichwani, anajikuta kwamba anawahi kuelewa haraka.
Fundisha watoto, cha kwanza ni wito. Cha pili, kuipenda kazi yako. Ukiipenda kazi yako hakuna kitu kigumu. Kwa hiyo kwa sababu ni wito ndani yako, unakuta una enjoy kukaa na watoto, na watoto pia wanakupenda na wanaelewa. Kwa hiyo unakuta ni kitu tu kama kazi nyingine, haina ugumu, haina ile kusema inachosha wala nini. Unakuta tu ni wito, unaingia, unafundisha na watoto wanakuelewa na respond. Na ukitaka kujua kama watoto wanaelewa, hata respond kutoka kwa wazazi inaonekana. Kwa hiyo unajua hapa anachofanya watoto wanaelewa.
Kwa jina naitwa Hoseni Kinyaga, ni mzazi wa watoto wawili mapacha, Hairati na Hasnati. Wanasoma top class watoto wangu wote wawili. Kwa ujumla namshukuru Mungu, watoto wangu tangia amefika hapa shule maendeleo yao si mabaya, ni mazuri. Wameanza shule mwezi wa 7 mwaka jana. Huu ndo mwaka wao wa kwanza kuanzia Januari. Kwa upande wa maendeleo ya elimu kwa watoto wangu, kwa hapo walipofikia, wamefikia mahali pazuri, kwa sababu mwanzo na sasa haukuwa ulivyo. Kwa sasa hivi wamefika kidogo, naweza nikasema angalau au afadhali.
Go there. Alice. Sit down, others. Hey, you there, sit down. She was correct, yeah? Well done to Alice.
Wakati wa mchana shuleni hapa utaanza kuvuta harufu nzuri itokayo upande wa jikoni, hii ikiashiria kwamba vitu vizuri vinaandaliwa kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupata chakula cha mchana. Vitu hivi vizuri vinavyoandaliwa kwa ustadi mkubwa kutoka kwa madamu.
Tupigania Hesabu Malopa ni mpishi wa watoto. Kwa kweli kwenye kuzingatia chakula, nazingatia chakula kiive, kiwe kizuri na ladha. Hata mtoto akila anasema nimekula chakula. Tunapika chakula kama chakula cha nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mwaka huu wote nilioanza kufanya kazi, sijapata malalamiko yoyote ya kusema mtoto anasumbuliwa na tumbo, sijapata hiyo changamoto. Hilo ndio nalomshukuru Mungu. Kama Jumatatu tunapika ubwabwa kwa maharage. Jumanne tunawapikia tambi na maharage. Jumatano tunawapikia ubwabwa na mboga za majani. Alhamisi tunapika makande. Ijumaa tunapika pilau na nyama. Ndio vyakula vilivyopo hapa Koreshi. Watoto huwa wana.
Baada ya chakula hiki kuandaliwa na kuwa tayari, wanafunzi wakiongozwa na walimu wao hupanga foleni na kunawa maji yanayotiririka kabla ya kwenda kuchukua chakula.
Baada ya kuchukua chakula chao huelekea madarasani mwao, sehemu ambayo wanaitumia kwa ajili ya kula chakula.
Ni upishi, tunapika vizuri, nazingatia vyakula tunavyovipika. Walimu wote tunakula chakula hicho hicho ninachokipika mimi, mpaka viongozi.
Baada ya chakula hiki cha mchana, wengi wa watoto hujisikia hali ya usingizi, hususani watoto wa baby class. Hivyo hapa madamu pamoja na matron hushirikiana na kuwapeleka kwenye chumba maalum, chumba ambacho kina magodoro mazuri kwa ajili ya kupumzika. Lakini huku kwa upande wa top class, walimu wao hutumia nyimbo za kuchangamsha kuweza kuwaimbia wanafunzi hawa ili kutoa uchovu na hali ya usingizi ambayo wako nayo.
I'm happy to see you too. Are you okay? Yes, we are okay. Are you bomba? Yes, we are bomba. Are you happy? Yes, we are happy. Swimming in the water. Are you happy? Yes, we are happy. Swimming in the water.
Naitwa Rita Palango, madamu wa Top Class. Ninafundisha masomo manne. Somo la kwanza hesabu, la pili Kiswahili, la tatu Kiingereza na la nne art.
Montessori ni mtaalamu mmoja alikuwa anaamini kufundisha watoto kwa kutumia michezo. Yaani anaamini sana michezo inasaidia sana mtoto kuelewa kuliko kitu kingine. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatumia mbinu ile ile ya Montessori kwamba tunaamini katika michezo, katika watu kutoa elimu.
Yeye anaona kama anacheza, lakini wakati tunavifanya vile ni kwamba kile kitu aweze kukiingiza kitu kwa wepesi. Unapomwambia this is a pen, asipoiona ataitamka, lakini haitamfanya aelewe zaidi. Lakini unapomuonyesha na unapo wakati mwingine unaimba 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 huku unamuonyesha, unajikuta wakati anaimba na anaiona kile kitu kinamuingia kichwani.
Madam Rita huwa hatumii njia moja tu kuwafundisha watoto wa top class, bali
Pia huwa natumia cards kuwafundishia watoto zaidi sana. Kwa yule mtoto ambaye ni mgumu kuelewa, namtengea muda wake pia kumsaidia ili aweze kuendana na wanafunzi wengine.
Darasa hili la top class ndiyo darasa ambalo humwandaa mwanafunzi kuingia darasa la kwanza. Madam Rita yeye kama mwalimu analitambua jambo hili.
Kwanza kabisa lazima mtoto akiwa top class ajue kusoma, ajue kuandika, yani aandike kitu ambacho kinasomeka. Pia huwa nazingatia kabla ya kufanya kazi niliyompa kusoma kichwa cha habari. Mtoto kutokukurupuka tu kufanya swali kabla hajasoma kichwa cha habari vizuri, kwa sababu itampelekea kufeli. Na pia mpaka kufikia kwenda darasa la kwanza huwa nakuwa nimeshamwandaa hesabu anajua, kusoma anajua.
Again? Say one. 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 Who can tell me spelling of number one? Raise up your hand. Don't say madam me. Happy, tell me spelling of number one. Okay, come to write it. Hurry up. Come to write it. Number one in words. Sit properly, others. Put your hands on the desk. Good. See what I done to happy? Happy. Okay, tell me spelling of number one. Again? O. E. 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 Again? O N E. O N E 1. O N E 1. Again? O N E 1. Okay. This is number 2. This is number 2. This is number 2. This is number 2. Who can tell me spelling of number 2? Raise up your hand. Raise up your hand. Sit down. Raise up your hand. Sit down. Okay, Blessing, come.
Come to write the spelling of number 2. Hurry up.
Sit properly. Sit down. Sit properly. Good. See what I done to Blessing? Good, Blessing. Spelling of number 2, say T. T. W. O. Two. Again? 2. Again? 2. Say T. T. W. W. O. Two. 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 This is number.
Daniel Keo Mambewe ni mzazi wa watoto wawili hapa, kuna Jordan Mbewe hapa na kuna Sean Mbewe. Mwanangu huyu mkubwa yuko top B na huyu mdogo yuko baby class, ndio kwanza kaanza, si muda mrefu sana. Shukuru Mungu anaendelea vizuri sana, yani vizuri zaidi. Kwa sababu hata kile kitabia fulani fulani kile cha lialia kishaacha, akija mahali hapa yeye anakuwa happy tu, yuko vizuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kusoma najua. Namshukuru Mungu, kuandika naandika mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuangalia tu kazi alizopewa na walimu, basi mimi kumsaidia tu, yeye fanya hivyo, fanya hivi, andika mwenyewe, na anaandika mwenyewe. Nashukuru Mungu yuko vizuri.
Kuna usemi usemao kwamba umoja ni nguvu. Usemi huu umetumiwa vizuri na wamiliki hawa wa shule ya Koreshi, sababu elimu bora na mafanikio walioyapata toka ilipoanza mpaka sasa unatokana na kufanya kazi kwa upendo mkubwa pamoja na ushirikiano. Mtazamo huu wa ufanyaji kazi umefanikisha kutengeneza staff members ambao wanafanya kazi kwa kuipenda toka ndani ya mioyo yao.
Kati ya vitu ambavyo ninajivuna, namshukuru Mungu sana kwa hilo. Mungu ametusaidia, ametupa stafu ambayo kwa kweli tunashirikiana, tuna umoja, tuna mshikamano, tuna upendo, tunajali watoto, yani amenipa watu sahihi. Kwa hiyo kutokana na kile kitu ambacho niko nacho moyoni cha kuwahudumia watoto, Mungu amenipa stafu ambayo wakifika tunaungana, wanani wanabeba mzigo kama vile ambavyo mimi ninaubeba. Kwa hiyo tunasaidiana, ninaipenda kazi, naifanya kwa moyo na mambo yote yanafanikiwa hiyo kwa sababu tunawekana sawa, tunaelezana kile ambacho kinatakiwa, na pale tunapoelezana mambo yanaenda sawa, wanafanya kile ambacho tumeelekezana.
Kwa kweli na stafu nzuri ambayo inafanya vizuri zaidi, najivuna Mungu kunipa stafu hii. Ni walimu ambao kwa kweli sijui hata nisemeje, wako vizuri sana kwa kujiri ya kuhudumia watoto. Tunasaidiana vizuri sana.
Bidii ya kufanya kazi kwa staff members wa shule hii unatokana na walimu hawa kuweza kupenda kazi, lakini pia uongozi bora kutoka kwa mkurugenzi wa shule hii ya Koreshi Daycare. Director wa shule ya Koreshi Daycare anatambua mchango wa mawazo wa kila staff members wa shule yake, na kwa kutambua jambo hili hufanya kikao kila Jumatatu na Ijumaa.
Kwa hiyo kabla hatujamshukuru Mungu, napenda nimkaribishe mkurugenzi azungumze kama kuna lolote, ili kusudi tuendelee na mambo mengine yaliyopo mbele yetu. Karibu mkurugenzi, tuwe tayari kumsikiliza.
Ni mwezi mwingine tarehe ya 3 ambao tunaendelea na kazi. Kwa sasa tumemaliza robo mwaka, tunaenda kumaliza robo mwaka. Tuko sawa?
Ndani ya kikao hiki hupeana habari zilizojiri katika shule hii, lakini pia hushare mawazo na kujengana kifikra.
Kwa sababu ukibeba kama kwa manunguniko, yani unaona mtoto na makamasi unanungunika, ina maana utateseka. Utakuwa ni mtumwa, yani wewe utakuwa ni mtumwa nini wa kazi. Ukibeba mzigo wa kazi kwa upendo ni furaha. Tu sawa? Hii inamaanisha kwamba ile kazi ukiipenda kwako ni furaha. Ukibeba mzigo wa kazi kwa mtazamo chanya inakuwa ni tiba. Ina maana tunavyoipenda kazi tunaepuka na magonjwa mbalimbali. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo kwa ujumla tuipende kazi, tuifurahie kazi, tuitake kazi. Tuko sawa? Yaani unakuwa unaangalia, ni wewe ni mwalimu, kuna matroni. Huwezi kuona mtoto na makamasi unamfikiria matroni. Tuko sawa? Sijui tumeshaelewa? Ina maana kazi ukiipenda, kile unachoona mbele yako ni halali yako. Nikawa nawaeleza nahitaji mtu atakayekuja ambaye anajua mama kiwa yuko jikoni, yeye ataweza kuwapa uji. So unafika tu unasema uje fulani. Ama watoto wa Madam Jackie, Madam Letisa hawanawishi. Hiyo sio uongo kweli? Umeelewa ndugu zangu? Hiyo tukibeba kwa kazi tukiipenda itatupa furaha. Tuko sawa? Ikitupa furaha tutafurahia watoto, tutafurahia wazazi, tutafurahiana sisi kwa sisi hapa kazini. Ukimwona mwalimu huyu na huyu hutokuwa na chuki. Na usipokuwa na chuki, yani nilishawahi kuambia walimu wangu kwamba ili tuonekane sisi ile kung'aa hakuhitaji kuwa na hela nyingi, kunahitaji kuwa na furaha nyingi tu. Ile furaha ya moyo ndio itakayotung'arisha. Tuko sawa? Ukibeba mzigo wa kazi kwa kutaka inakuwa ni huduma. Jamani, kazi ya Koreshi Daycare kulea watoto, si tunaitaka wote? Wewe Madam Atuganile si unaitaka? Madam Scholar si unaitaka? Kuna mtu alikulazimisha? Madam Hadija kuna mtu alikulazimisha? Ulienda chuo mwenyewe. Tuko sawa? Yaani ulienda chuo unataka niwe nafundisha watoto. Kwa hiyo unaitaka. Hii itakuwa ni huduma. Maana ya huduma hauhitaji malipo. Tuko sawa? Sijui tumeelewana? Hakuna malipo yanaweza kulipa huduma. Sijui tuko sawa? Yaani hakuna malipo unaweza kumlipa dokta yakawa ni sawa sawa na kazi aliyofanya. Sijui tuko sawa? Hakuna malipo wazazi wanaweza kutulipa yakawa ni sawa sawa na kazi tunazozifanya kwa watoto. Zaidi wanatuchangia chochote ili kazi zifanyeje? Ziendelee. Sisi wenyewe kama uongozi tunawapa chochote ili mpate maji ya kunywa na nauli. Uongo kweli?
Shuleni hapa michezo hupewa kipaumbele zaidi, na siku ya Ijumaa huwa ni siku maalum kwa ajili ya michezo, na hivyo wanafunzi siku hii ya Ijumaa hufika shuleni wakiwa wamevalia sare za michezo. Siku hii wanafunzi hucheza michezo mingi ikiwemo kukimbizana wao na walimu, michezo ya kutafutana, lakini pia bila kusahau michezo ya kwenye bembea.
Utaratibu huu wa michezo huwa haufanyiki shuleni hapa peke yake, bali kila mwaka mmiliki wa Koreshi hutafuta sehemu ya kuwapeleka wanafunzi wake kwenda kufanya michezo, lakini pia kujifunza. Asubuhi ya leo, wanafunzi wa Koreshi wakiongozwa na staff members wanaingia kwenye gari kwa ajili ya kufanya safari kuelekea Fun City kwenda kufanya michezo na kujifunza. Baada ya kusafiri kwa masaa machache kwenye gari, shule hii pamoja na walimu wanawasili Fun City. Na baada ya kufanya taratibu zote zinazotakiwa, wanafunzi hawa wanaanza na michezo ya bembea. Na baada ya michezo ya bembea kumalizika, wanafunzi ambao umri wao ni mkubwa kidogo wanachaguliwa na kuingia kwenye michezo ya kuogelea. Hakika furaha hii ya watoto siku hii ya leo kuendelea kuwa na maono ya kufika mbali zaidi.
Koreshi, siku moja tulikuwa tunajadiliana na Madam Scholar, akawa anatamani sana kuwa na shule ya msingi, kwamba natamani nipate watoto wa miaka 10 na ambao ni wakubwa kidogo wamepevuka.
Tunatamani sana tuwe na shule ya msingi na tuwe na sekondari, kwa sababu namna ambavyo tunawalea watoto wadogo hawa bado ni wadogo, tunawaambia sawa na tunawaelekeza na tunaona kabisa wana respond. Ukimwambia usifanye hiki, hichi sio kizuri, anaacha. Usifanye hiki, hiki sio kizuri, anaacha. Ukimwambia fanya hivi, hiki ni kizuri, anafanya. Tunajua kwamba anafanya kwa sababu tunaona namna ambavyo wanapokea kile kitu tunachowaambia na namna ambavyo wazazi pia wanarudi kutushukuru, kwa sababu tofauti na kwamba tunawafundisha elimu, tunawapa elimu ya darasani, lakini bado tunawafundisha elimu ya kujitegemea, elimu nyingine ya ziada ya maisha, kwa sababu tunavyojua watoto ni taifa la kesho.
Lakini licha ya kumiliki shule ya msingi, mmiliki huyu wa shule ya Koreshi, lengo la kutoa huduma bora kwa gharama nafuu ni ili aweze kutengeneza taifa la vijana ambao ni wachapakazi, lakini pia vijana ambao wanategemea mawazo yao binafsi pasipo kuajiliwa.
Ukitoa maadili na kujitegemea, hatutopata vijana wanaolalamika, hatutopata vijana wanaokuwa panyalodi, kwa sababu anayejitegemea hawezi kuwa panyalodi. Panyalodi ni matokeo ya watu kuwa tegemezi na kosa maadili. Kwa hiyo sasa sisi kama Koreshi Daycare tunatamani kumlea mtoto kimaadili na kujitegemea.
Imeendelea kuwafanya wamiliki wa Koreshi Daycare,
Kwa
mmiliki huyu wa Koreshi ambaye yeye ameanzia kwenye kidogo, naye pia anahitaji kutengeneza vijana ambao watakuwa wanaamini kuanza na kidogo hata kama hawana kikubwa.
Kufundisha, kufungua macho watoto, kuziona fursa, waweze kuona mafanikio kwenye matunda, waweze kuona mafanikio kwenye bustani, waweze kuona mafanikio kwenye kufuga, waweze kuona mafanikio kwenye ujasiriamali mdogo mdogo, kwenye karanga aone magari. Hicho kitu ndio kitu kinachotupoteza sana vijana. Tunaamini kwenye kufanya kazi maofisini vijana wengi, lakini hapana, na tunataka tufungue watoto waweze kuamini kwenye kidogo kuna mambo makubwa. Sasa hayo mambo makubwa kwenye kidogo yanahitaji self discipline, nidhamu binafsi na kujisimamia. Ina maana kuweza kujitambua mwenyewe. Usipokuwa na self discipline na kujisimamia mwenyewe, hauwezi kuona mambo makubwa kwa mambo madogo. Kwa mfano mzuri ni sisi wenyewe wanaoijua Koreshi ilivyoanza na sasa wanashangaa sana. Kilichotusaidia ni self discipline na kuweza kujisimamia wenyewe, kwamba tulianza wiki nzima tuna mtoto, tukaamini watakuwepo, tukapata mtoto mmoja baada ya wiki moja, tukaamini. Tulikuwa tunaona mamia kwenye hakuna, tunaona ofisi kwenye banda la kuku.
Pindi ifikapo nyakati za jioni shuleni hapa, utakuta wanafunzi wakiwa wamekaa nje na wengine madarasani. Nyakati hizi wanawasubiri wazazi wao kwa ajili ya kuja kuwachukua. Na meneja wa shule hii Madamu Skola, yeye mida hii hukaa pembezoni mwa geti kusimamia zoezi la kuhakikisha kila mzazi anamkabidhi mtoto wake kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Kila safari huwa ina mwisho wake, lakini kwetu sisi safari yetu haina mwisho, na mwisho wa safari yetu bado ni mbali.
Serve poor men.